Huduma ya maji na umeme za katika Ukraine baada ya mashambulizi ya Urusi. Wataalamu wa usalama nchini Korea Kusini waikosoa mamlaka baada ya vifo vya watu 154. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz asema kuwa Umoja wa Ulaya unatafakari kuiwekea vikwazo vipya Iran. Habari kamili. Kiev. Ukraine imekumbwa leo na tatizo la kukatika kwa umeme na usambazaji wa maji kwa asilimia 80 ya wakazi wa mji mkuu Kiev baada ya kile maafisa wa Ukraine walichokiita shambulio jingine kubwa la kombora la Urusi kwenye vituo vya nishati. Watu 13 wamearifiwa kujeruhiwa. Jeshi la Ukraine limesema zaidi ya makombora 50 yalirushwa nchi nzima na kuyalenga maeneo mbalimbali siku chache baada ya Urusi kuilaumu Ukraine kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kwenye meli zake katika Bahari Nyeusi. Milipuko kadhaa ilisikika katika mji mkuu Kiev, na meya wa jiji hilo Vitali Klitschko amesema kuwa kundi la wataalamu wanafanya kazi kurejesha umeme kwa kaya zipatazo 350,000 huko Kiev ambazo zimeachwa bila umeme. Oslo. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre amesema kuanzia kesho nchi hiyo italiweka jeshi lake katika kiwango cha juu cha tahadhari na kuimarisha usalama wake kufuatia vita vya Ukraine. Støre amewaambia waandishi wa habari kuwa hizi ni nyakati mbaya zaidi kwa usalama kwa miongo kadhaa na kuwa licha ya kutokuwepo dalili kuwa Urusi inatarajia kupanua vita vyake kwa nchi nyingine, hali ya kuongezeka mivutano inawaweka hatarini zaidi dhidi ya vitendo vya ujasusi na kampeni za ushawishi. Kwa sasa Norway ndiyo muuzaji mkubwa zaidi wa gesi asilia kwa Umoja wa Ulaya, ikipeleka karibu robo ya manunuzi ya umoja huo baada ya kupungua kwa usambazaji wa gesi kutoka Urusi.